Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تعالى في ذاته عن إدراك المدركين، وسما في قدسه أن تحيط به أفكار المخلوقين، نزل في علوه وعلى في نزوله، وفصل في إجماله وأجمل في تفصيله، ليس كمثله شيء، ليس كمثله شيء، ليس كمثله شيء، وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله، وصفيه من خلقه وحبيبه، فهو صفوة الصفوة ولباب اللباب. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إخوة الإيمان والإسلام، بعدكم شكور الحق سبحانه وتعالى نكمتكيا رحمة na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukiendelea na darsa yetu ya tafsir, tukiwa tunafasiri sura tukufu zaidi katika Al-Qur'an Al-Karim, nayo ni Surat Al-Fatiha, tukiwa tumeeleza katika darsa iliyopita na kuifasiri aya tukufu ambayo kwamba ni Bismillahir Rahmanir Rahim, tukasema kwa ufupi inaitwa Al-Basmala. Bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuanza kwa kusema billah, tukasema kwa ajili ya kutofautisha kati ya yamin na tayammun. Billah ni kiapo, hivyo kati ya kutofautisha kati ya kiapo na kutaka baraka ya jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya iqham ya neno ism, akaongeza neno ism kati ya be na lafdhul jalala Allah, ikawa ni bismillah. Na vile vile tukasema ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamjua kwa kupitia jina lake ama majina yake na sifa zake Subhanahu wa Ta'ala, sio dhati yake, sio yeye mwenyewe alivyo. Hatutakikani kama waumini kumtafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko vipi, yuko wapi, ana sehemu la. Katika aqida yetu kama ahlu sunnati wal jamaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatambuliwa kwa majina yake, anatambuliwa kwa sifa zake, sio kwa dhati yake. Hakuna anayejua dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili tusifike katika aljismia, kumfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwili, ili tusifike katika at-tashbih, kumfananisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na viumbe vingine. Na ndio maana katika himdi nikakariri mara tatu, laisa kamithlihi shay, laisa kamithlihi shay, Laysa kamithlihi shay. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mfano na kitu chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mawjud, yupo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sifa zake ni alwujud, kwa yeye yupo. Lakini yupo wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana sehemu, kwa sababu sehemu yeye ndo aliyoiumba. Ikiwa utamfanya Mwenyezi Mungu anahitajia sehemu, litakuja swali, kabla ya kuumba sehemu alikuwa wapi? Sehemu ni katika makhluqatillah. Mtume anasema kana Allahu wala shay'a qablahu, alikuwa Mwenyezi Mungu na kulikuwa hakuna chochote. Shay ni kila kitu, shay ni kila kitu kinaitwa shay. Kwa hivyo na sehemu pia inaitwa shay. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwepo kabla ya kuiumba sehemu. Sehemu ni moja katika viumbe vyake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hahitaji sehemu. Kwa hivyo ukisema Mwenyezi Mungu yuko katika sehemu fulani ama upande, hizi jihad, upande ni katika viumbe vya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye ameumba upande wa kulia, wa kushoto, juu, chini, mbele, nyuma. Sasa ikiwa utamweka Mwenyezi Mungu katika upande, utakuwa umemweka katika moja katika makhlukati zake, katika viumbe vyake. Kabla aumbe upande alikuwa wapi? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana Allah wala shay'a qabla, alikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hakuna chochote kilokuwa kabla yake. Na ndio maana maulama wakatuambia kana Allah wala makan wa huwa al'an ala ma alayhi kan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na wakati, kutoka wakati huo hajaumba sehemu, alikuwa bila ya sehemu. Tusimpime Mwenyezi Mungu na akili zetu. Unajua sisi mara nyingi tunatumia kanuni za akili zetu kwa mimi kama mwanadamu, ili niwepo lazima niwe niko katika nini? Sehemu, na niwe katika upande. Mwenyezi Mungu, kanuni za kibinadamu haziendi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi kanuni zetu tusizipeleke kwa Allah tukawa tunataka na yeye pia kumpelekesha hivyo hivyo, kwa maadamu yupo basi ana sehemu, maadamu yupo basi ana upande. Hizo haziendani na kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizo ni zetu za kibinadamu. Kwa hivyo kuna mambo mawili, kuna vitu ambavyo kwamba vinakuwa fi hududi al-aqli na kuna vitu ambavyo kwamba vinakuwa fauqa mustawa al-aqli. Kuna mambo ambayo kwamba sisi binadamu akili zetu tuweza kuyafahamu, na kuna mambo ambayo kwamba yanakuwa juu ya akili zetu, hata tukafikiria vipi hatuwezi kufika. Na huko ndiko alipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fauka mustawa al-aqli, huwezi kujua yuko vipi wala yuko wapi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwepo kabla ya kuumba sehemu, na vile vile alivyokuwepo kabla ya kuumba sehemu ndivyo alivyo mpaka sahihi Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sehemu ni moja katika viumbe vyake, haihitaji. Tai, pengine mtu atauliza, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim asema aamintum man fi sama, mmemwamini aliyoko katika mbingu. Na maana Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, aya iko wazi, sio? Aamintum man fi sama, na maana Mwenyezi Mungu yuko wapi? Yuko mbinguni. Tutarudi pale pale ndugu zangu, mbingu ni katika makhluqatillah. Ukisema Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, kabla aiumbe mbingu alikuwa wapi? Ikiwa ndo atahitajia kuwepo ndani ya mbingu, kabla aiumbe mbingu alikuwa wapi? Tupo pamoja? Haya, tukisema yuko mbinguni, sisi tunajua Mwenyezi Mungu ni a'dham min kulli shay, ni mkubwa kuliko kila kitu. Ukisema yupo mbinguni, ina maana mbingu imemkusanya Mungu, ina maana mbingu ni kubwa kuliko Mungu mwenyewe. Utakuwa unatoka sasa unamfanya mbingu ni kubwa kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taib, nini maana ya amintum man fi sama? Kulipotajwa mbingu hapa kumekusudiwa nini? Rudi katika Fathul Bari, kitabu cha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, ananukuu maneno ya Al-Imam Al-Karmani, anasema as-samaa hapa imetajwa kwa sababu upande wa juu ambapo kwamba ndo kwenye mbingu ndo upande wenye sharaf. Siku zote Kikitajwa kitu chini huwa inakusudiwa nini? Kumtweza mtu, na ikitajwa juu ndo kumuinua daraja, sio? Kwa hivyo aamintum man fi samaa hakuja kusudiwa sehemu ya juu, kumekusudiwa daraja ya juu, yani aliye juu kidaraja. Hata sisi binadamu huwa tunazungumza katika lugha zetu, fulani yuko juu. Yuko juu kisehemu, anaishi angani? Yuko juu kitabia zake, yuko juu kielimu zake, kidaraja yuko juu, lakini kisehemu hayupo juu. Kwa hivyo aamintum man fi samai, ilichokusudiwa ni nini? Ni daraja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na makana, sio makana. Daraja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ya juu, sio sehemu. Taib, pengine mtu atauliza, haya, hii tafsiri hii muntoa wapi? Maulama wameitoa wapi tafsiri hii? Wameitoa katika Al-Qur'an Al-Karim. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye ndo mwenye nguvu za kushinda juu ya waja wake. Kwa hivyo kule kuwepo kwake juu Allah ni kwa kitu gani? Kwa nguvu za kushinda, sio kwa dhati, sio kwa yeye mwenyewe yuko juu. Nguvu zake, kudra yake ndio iko juu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendesha kila jambo, hakuna linalomshinda. Kwa hivyo kuwepo kwake Mwenyezi Mungu kwa juu ni kwa nini? Kwa kudra yake na uwezo wake, sio kwa dhati yake. Kwa hivyo aya zinatafsiri aya siku zote. Kwa hivyo akisema aamintum man fi samaa, haikusudiwi sehemu juu. Ukiwa utasema inakusudiwa mbingu, haya litakuja swali. Sisi dunia tunajua iko katika kurawiyati shakl, iko katika shakli ya mpira, sio? Dunia iko katika shakli ya mpira. Hawa walioko juu huku Europe juu kabisa huku, mbingu yao ni wapi? Ni huku, sio? Hawa walioko Japani huku mbingu yao ni mashariki huku, yani wakisimama mbingu yao iko huku. Hawa walioko huku Amerika huku mbingu yao iko wapi? Iko huku magharibi. Walioko chini kabisa Australia mbingu yao iko chini. Sasa Mwenyezi Mungu yuko mbingu ya kina nani? Ya hawa ama ya huku ama ya huku? Ikiwa tutasema yuko mbinguni kwa sehemu, yuko mbingu ya kina nani? Ya hawa wa juu, wa chini, wa kulia, wa kushoto? Tupo pamoja. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuambia aamintum man fi samaa, kama anavyosema al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani na vile vile al-Imam al-Karmani, na ukirudi katika kitabu cha Al-Aini Umdat al-Qari Sharh Sahih al-Bukhari, utapata wote wanakuambia kutajwa mbingu inakusudiwa juu ya nini? Ya daraja. Na hivi ndio nukuu ukirudi kwa aqwali za aima ambao kwamba ni shurahul hadith waliosherehesha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mamia. Ni muda hautoshi, lakini tuna istidadi ya kunukuu maneno ya maulama wakubwa wakubwa wa umma wasopungua 300 kuonesha kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo bila sehemu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahitaji sehemu, sehemu ni moja katika viumbe vyake. Ikiwa utachukua dhahiri ya nasi, sawa ni aya ama ni hadithi, ukachukua picha ya nje kwa kuwa kumetajwa sehemu ukasema Mwenyezi Mungu katika sehemu hiyo, utachanganyikiwa kwa sababu sehemu zimetajwa nyingi. Litakuja swali, yupo mbinguni na ardhini? Manake Mwenyezi Mungu asema wa huwa fi samai ilahun wa fil ardi ilah, yeye ndio ilah mbinguni na ardhini. Sasa yuko mbinguni peke yake ama yuko mbinguni na ardhini? Hilo swali la kwanza litakuja. Kumetajwa sehemu mbili, sawa, tofauti. Litakuja swali lingine, hivi Mwenyezi Mungu yuko safarini na mwenye kusafiri? Maanake mtu akisafiri anasema nini? Allahumma anta sahibu fi safar, ya Rabbi, wewe ndio rafiki katika safari. Yani ukisafiri yeye ndio yuko na wewe. Mwenyezi Mungu yuko safarini? Sasa yuko mbinguni ama yuko ardhini ama yuko safarini? Maswali yatazuka kwa sababu ikiwa kila sehemu inayotajwa utasema Mwenyezi Mungu kwa hapo, ina maana utachanganyikiwa, sehemu zimetajwa nyingi. Haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbih wa huwa sajid. Mtu huwa karibu na Mola wake anapokuwa amefanya nini? Amesujudu. Ukisujudu ndo unakuwa karibu na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Haya, Mwenyezi Mungu yuko katika sijida? Litakuja swali ndo lipotajwa. Sasa hapa kuje masala, mimi nimesimama, mwingine amesujudu, Nani yuko karibu zaidi na mbingu? Mimi nimesimama, mwingine amesujudu. Aliyoko karibu zaidi na mbingu nani? Ni aliyesimama, sio? Lakini nani yuko karibu zaidi na Mungu? Mtume atuambia yule aliyesujudu. Ndio ujue ilokusudiwa mbingu sio sehemu, ni daraja. Tayib, litakuja swali lingine, hivi Mwenyezi Mungu yuko kwa mgonjwa? Maana katika alhadithu alqudsi anasema abdi maridtu walam taudni, mja wangu mimi nimekuwa mgonjwa hukuja kunitembelea. Sasa Bwana huulize yule mja, vipi ya Rabbi, kwani wewe huwa mgonjwa? Amwambia maridha abdi fulan walam taudhu, kuna mja wangu mmoja amekuwa mgonjwa hukwenda kumtembelea. Walau udtahu, ungemtembelea, lawajadtani inda, ungenipata kwake, ungenipata kwake kwa mgonjwa. Hivi Mwenyezi Mungu yuko kwa wagonjwa? Sasa ikiwa kila sehemu itakayotajwa utasema Mwenyezi Mungu uko hapo, utachanganyikiwa ndugu yangu, kwa sababu sehemu zimetajwa nyingi. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha salla ahadukum fala yabsuqanna qibala wajhihi fa inna Allaha qibala wajhihi idha salla. Asema mmoja wenu akiswali asitupe mate upande wake, mbele yake. Kwa nini? Asema kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko upande wa mbele yake anaposwali. Sasa Mwenyezi Mungu yuko mbele ya mwenye kuswali, ama yuko kwa mgonjwa, ama yuko katika sijida, ama yuko kwa mwenye kusafiri, ama yuko ardhini, ama yuko mbinguni. Yuko wapi? Kwa hivyo zote hizi sehemu zikitajwa hakusudiwi sehemu. Ina maana Mwenyezi Mungu yuko kwa mgonjwa kwa rahma yake ampe shifa. Mwenyezi Mungu yuko na yule mwenye kusujudu, ama yule mwenye kusujudu yuko karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa rahma yake, kwa sababu anamwabudu, ampatie nini? Amtakabalie ibada yake. Hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko na mwenye kusafiri ili amhifadhi katika nini? Katika safari yake. Wa hakadha, yani zile sifati za Mwenyezi Mungu ndio ziko na yeye, elimu ya Mwenyezi Mungu, rahma ya Mwenyezi Mungu, hifdhi ya Mwenyezi Mungu, sio yeye mwenyewe kama dhati. Kwa hivyo na hivyo hivyo, aamintum man fi samai, hakusudiwi nini? Sehemu ama upande wa juu. Na ndo naona Firauni akasema nini? Wa inna fawqahum qahirun, sisi tuko juu yao. Tuko wapi? Tuko juu yao. Qahirun, tuna nguvu na kufanya tunayoyataka. Sasa fauq inayokusudiwa hapa sio fauq ile ambayo kwamba tunajua sisi kwa yupo juu wengine wako chini. Kwa nini? Kwa sababu ukienda ikulu, ukienda katika nyumba ya kiongozi, kama ni mfalme, ni raisi, huwezi kumpata yeye ndo yuko juu kisehemu, utampata yuko juu kidaraja, kila mmoja anatii amri yake. Lakini kisehemu utapata kuna maaskari juu ya jengo anamlinda, wanaangalia kila upande watu wanaokuja. Kwa hivyo kisehemu kuna maaskari juu yake, na ndivyo ilivyokuwa pia nyumba ya Firauni. Kisehemu kuna maaskari wanaomlinda, yeye yuko ndani chini, lakini anasema nini? Wa inna fawqahum, sisi juu yao. Kwa hivyo juu iliyokusudiwa hapa ni juu ya nini? Ni juu ya daraja, sio juu ya sehemu. Ikiwa utashikilia sehemu zilizotajwa utapata tabu. Inni dhahibun ila rabbi, Saidina Ibrahim aliposema namuendea Mola wangu subhanahu wa ta'ala, sayahdina, ataniongoza. Alikuwa enda wapi? Alikuwa anaenda pande za Falastini. Ina maana Mwenyezi Mungu yuko Falastini. Maana anasema naenda kwa Mola wangu, naenda kwa Mwenyezi Mungu, na yeye alikuwa enda Falastini. Ina maana Mungu yuko Falastini. Wanadainahu min janibi turi al-ayman, tukamuita upande wa nini? Upande wa Jabal Tur. Mwenyezi Mungu amuita Saidina Musa upande wa Jabal Tur. Ina maana Mwenyezi Mungu katika Jabal Tur. Tuweni makini, hizi sehemu zinatajwa hakukusudiwi dhati yake Mwenyezi Mungu kuweko hapo. Kwa hivyo kama kulivyotajwa juu, manake waweza kupata mtu akakwambia yakhafuna rabbahum min fawqihim, Mwenyezi Mungu asema wanamuogopa Mola wao aliye juu yao. Kwa hivyo Mungu yuko juu kisehemu. Atakwambia nini? Mwenyezi Mungu asema yakhafuna rabbahum min fawqihim, wanamuogopa Mola wao ambaye yuko juu yao. Kwa hivyo yuko juu kisehemu. Ikiwa utachukua hivyo, ina maana utamthibitishia pande zote. Pande ni nne, sio? Kuna juu, chini, na kuna mbele, na kuna nyuma, na kuna kulia na kushoto. Afwan, ni sita.
Sasa kama vile Mwenyezi Mungu amesema yakhafuna rabbahum min fawqihim, akataja juu, vile vile kumetajwa chini katika nusus. Ukirudi katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama asema law dallaitum rajulan bihablin, law dallaitum rajulan bihablin ila al-ardi as-sufli lahabata ala Allah, law mutamteremsha mmoja wenu mtu kwa kamba mpaka ardhi ya chini, ardhi nayo pia ziko saba kama mbingu. Lau mutamteremsha mtu kwa kamba mpaka ardhi ya chini, atateremka kwa Mungu. Lahabata ala Allah, atateremka kwa Mungu. Sasa yuko juu, yuko chini? Tuweni makini. Hii imetaja fauki, sio? Haya, imetaja chini, lahabata ala Allah. Haya, hii ya pili. Twende katika ya tatu, hadithi tuliyoisoma sasa hivi, anayeswali asitupe mate pande ya mbele, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko mbele yake. Sasa Mwenyezi Mungu yuko juu ama yuko chini ama yuko mbele? Ukirudi katika Al-Qur'an Al-Karim, wallahu min waraihim muhit, Mwenyezi Mungu yuko nyuma yao, amewazunguka. Sasa yuko mbele, yuko nyuma, yuko juu, yuko chini, yuko wapi haswa? Kwa hivyo ndugu yangu, ukishika hizi pande utachanganyikiwa. Ikiwa utasema yuko juu kwa sababu amesema yakhafuna rabbahum min fawqihim, mwingine atasema nini? Yuko chini kwa sababu la habata ala Allah. Mwingine atasema la, yuko nyuma kwa sababu nini? Anasema wallahu min waraihim muhit. Na zote ni aya. Huwezi kusema yako ndo sawa peke yake kwa sababu umeshika aya, na mwingine pia ameshika aya, na mwingine vile vile ameshika hadithi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, Mwenyezi Mungu yupo bila ya sehemu. Kama vile alivyokuwepo kabla hajaiumba sehemu, ndivyo vile vile yupo sahihi bila ya sehemu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana kaongeza bism, hakusema billah. Allah tumesema ni lafdhul jalala, alamun ala dhati alwajib alwujud. Allah ndio jina la Mwenyezi Mungu linalokusanya majina yote. Allah imetajwa katika Al-Qur'an Al-Karim mara 2707. Katika Qur'ani lafdhul jalala Allah limetajwa mara 2707. Limetajwa katika sura 85. Halikutajwa katika sura 29. Sura za Qur'ani 114. Katika sura 85 limetajwa lafdhul jalala. Na kuna sura ambayo kwamba lafdhul jalala limetajwa katika kila aya, nayo ni Suratul Mujadila. Surat Al-Mujadila. Wengine wasema Surat Al-Mujadala. Mujadala kutokamana na kujadiliana. Mujadila itakuwa inanasibishwa na nani? Na yule mwanamke Khawla ambaye kwamba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kumweleza kisa cha nani? Cha mume yake aliyemfanyia dhihar. Naam, na aula ni kutumia mujadila kuliko kutumia mujadala. Kwa nini? Kwa sababu ukisema ni suratul mujadala, majadiliano, itakuwa ni majadiliano ya mtumi na yule mwanamke. Ina maana itakuwa umenasabisha majadiliano kwa mtumi, na mtumi hafanyi jidali. Mtumi hufanya hiwari. Kuna tofauti kati ya jidal na hiwar. Hiwar ni kuzungumza kwa upole na uzuri na kufahamishana kwa njia nzuri. Jidali ni ile kushindana, kila mmoja ataka kuvutia upande wake. Mtume hafanyi hivyo. Na ndio maana ukiisoma sura yenyewe utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia nini? Laqad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka. Alipozungumza yule mwanamke Khawla alisema nini? Tujadiluka, alinasibisha mjadala kwake. Lakini ilipofika kwa mtume asema wallahu yasma'u tahawurakuma, hakusema jidalakuma. Kwa mtume hakuleta jidali, asema wallahu yasma'u tahawurakuma, hiwari iliyopita kati yenu. Kwa hivyo mtume hufanya hiwari, hafanyi jidali. Kwa hivyo kusema mujadala itakuwa unamnasibishia mtume jidali, na mtume hafanyi jidali. Ni bora kusema nini? Surat Al-Mujadila, akikusudiwa nini? Ismu fa'il ambayo kwamba ni yule mwanamke aliyekwenda kwa mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hii ndio sura pekee katika Al-Qur'an Al-Karim ambayo kwamba kumetajwa ndani yake lafz al-jalala katika kila aya.
Kila aya utapata ndani yake kuna nini? Kuna lafdhul jalala ambapo kwamba ni neno Allah. Tumesema ni jina ambalo kwamba ndo kubwa kuliko wengine yote, na ndio kauli yenye nguvu kwa maulama kuwa al-ismul a'zam, na imekuja katika hadithi kwa Mwenyezi Mungu ana al-ismul a'zam alladhi idha du'iya bihi ajab wa idha su'ila bihi a'ta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana jina lake ambalo kwamba ni kubwa kuliko mengine yote, ambalo kwamba akiombwa kwa jina hilo hujibu dua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiombwa kwa kupitia jina hilo hujibu dua kama ile. Maulama wengi wanasema ni nini? Al-ismul a'zam ni Allah. Kuna wengine wamesema ni Ar-Rabb, kuna wengine wamesema ni Al-Hayyul Qayyum. Kuna khilafu kwa maulama, lakini wengi wamesema ni lafdhul jalala Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu nyingi ambazo kwamba wamezitaja zisokuwa na idadi, yatosha kuwa tu ni jina ambalo kwamba ndo siku zote hutangulizwa. Yakitajwa majina ya Mwenyezi Mungu kadhaa hutangulizwa Allah. Sasa utaona bismillahi arrahmani arrahim, huwezi kupata bismirrahmani Allah. Siku zote hutanguliza Allah. Utaona al-Hayyu al-Qayyum, Allah al-Qahhar, hivyo namna hivyo, haitangulii siku zote jina lingine kabla ya jina la nini? La Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni dalili tosha ya kuonesha kuwa al-ismul a'zam ni Allah. Lakini mtu anaweza kuuliza ama akajiuliza akasema, mara nyingi tunaomba kwa jina la Allah, mbona hatutakabaliwi? Ikiwa ndio al-ismul a'zam, ndio jina tukufu, ndio jina kubwa, ndio jina ambalo kwamba Mwenyezi Mungu akiombwa kwa kupitia jina hilo hutakabali ama hujibu ile dua, mbona mara nyingi tuomba kwa Allah hatutakabaliwi dua? Naam, hatutakabaliwi si kwa sababu Allah sio al-ismul a'zam, ni kwa sababu kuna masharti ya kutakabaliwa dua hayajapatikana kwetu, yale aliyotaja al-Ustadh Said Ali Hassan juzi hapa. Naam, kuna masharti ambayo kwamba mpaka yapatikane ndio utakabaliwe dua. Ikiwa wala haramu, utarajia kutakabaliwa dua vipi? Ile iliyokuja katika hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema utapata mtu ash'atha aghbara, akiinua nini mikono yake anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa ghudhiya bil haram, chakula chake anachokula ni haramu, kinywaji chake anachokula ni haramu, yeye mzima ni haramu. Asema fa anna yustajabu la, mtu kama huyu atajibiwa vipi? Wewe wala haramu watarajia kutakabaliwa dua? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Saad ibn Abi Waqqas, alimwambia atib mat'amaka takum mustajaba ad-da'wa au takum mustajaba ad-da'wa, fanya kizuri chakula chako, kula halali, utakuwa ni mwenye kutakabaliwa dua. Yani ukitaka kutakabaliwa dua ni ule cha halali, ni ule cha halali. Na sisi tuko katika zama ambazo kwamba ni nzito, zama za fitna, zama ambazo kwamba haramu imeenea kwa shakli ambayo kwamba sio ya kawaida. Haramu imeenea kwa kila namna, mpaka imefika hadi maulama wanatuambia kitu pekee ambacho kwamba kimekuwa hakina shubha ya uharamu ni kitu kimoja tu, nacho nini? Kunywa maji ya mvua. Maji ya mvua hayana shubha, lakini mengine yote yatakuwa na shubha ndani yake. Maji ya mvua peke yake ndo hayana shubha. Tena maji ya mvua yenyewe yanywe kwa mkono wako, lakini ukasema utafute glasi ndo uteke yale maji unywe, yatakuja maswali, ile glasi intengezwa na nani, impitia mikono gani? Shubha zitakuwa zipo pia. Lakini ili uwe katika halali ya moja kwa moja sirf ambayo kwamba haina shubha hata moja, ni unywe maji ya mvua kwa kupitia mikono yako. Tuko katika zama ngumu, zile zama ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ambaye hatokula riba atapigwa na vumbi lake. Yusibuhu khubaru, vumbi litakupata ikiwa utaweza kuiepuka riba. Sasa tujiulize sisi, riba tunaila ama tuili? Tuangalie tu katika miamala yetu. Mtu pengine ana kazi yake ndogo inamletea riziki, hatosheki, ataka kupanda daraja moja kwa moja, ataka awe na kazi kubwa, aenda benki kutafuta nini? Mkopo. Mkopo baadaye atalipa na nini? Kuna interest, kuna nini? Kuna riba atalipa. Ajua ni haramu, lakini dunia imemshughulisha yeye, ataka makubwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema alladhina yakuluna riba la yaqumun, Wenye kula riba hawasimami, shekhe, utabakia chini siku zote. Wenye kula riba nini maana hawasimami? Hawainuki, yani utabakia pale pale. Haona waona matajiri pengine ni wakubwa wakubwa wanaotumia mikopo ya nini ya mabenki. Hakuna watu wanadaiwa shekhe kuliko wao. Pengine madeni yaliyoko mabenki ni makubwa kuliko rasilimali yao. Kwa nini hawawezi kusimama? Kwa sababu wanakula riba. Kwa hivyo wangapi watu sisi tunakula riba? Mtu anachukua riba alafu anakuja anakuambia shekhe, da, kila nikiomba mimi mpaka leo sijapata mtoto, kila nikiomba sipati. Utapata vipi? Dua yako itakubaliwa vipi ikiwa wala riba? Ndio kwamba bana, mpaka Ramadhani shekhe tuomba tutakabaliwi. Ramadhani yenyewe pia wala riba. Kwani riba huili wewe Ramadhani? Si wa ila mangapi mtu afanya khiana? Mtu pengine yuko shirka na mwenzake, wafanya kazi pamoja, ataanza kupiga pande. Ikiwa kumpatikana faida ya 10,000, hatomwambia mwenzake kumpatikana 10,000, chukua 5 zako hizi zangu 5. Atamwambia wajua kazi leo ilikuwa mbaya, zimpatikana 8,000, kwa hivyo hizi 4 zako. Hapo kama amemhurumia 8,000, lakini anaweza kumwambia 4,000 haswa, akaweka 6 kando, alafu akamwambia hizi 4 tena zikagawanywa na zile 4, 2 zako 2 zangu. Tumesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadith Qudsi anasema ana thalithu sharikaini ma lam yakhun ahaduhuma al-akhar, mimi ni watatu wa washirika wawili, madamu mimi watatu wao. Yani watatu wao vipi? Ni kuwa atakuwa na nani? Atakuwa na baraka. Sio kwa yuko kwa washirika wawili, tuko pale pale. Sio dhati yao iko na wao, baraka yake Mwenyezi Mungu iko na wao, maadamu mmoja wao hajamfanyia khiana mwenzake. Wangapi wafanyia khiana wenzao hapa? Wangapi wanyosha mikono yao katika kuiba? Mpaka katika majumba ya Mwenyezi Mungu watu hawana huruma, mpaka ndani ya Ramadhani watu wanaiba. Mtu anakula haramu alafu anakuambia dua yangu itakabaliwa. Itatakabaliwa vipi shekhe? Na wewe mzima ni haramu. Kwa hivyo mwanzo, atib mat'amaka takum mustajaba ad-da'wa, itengeze kile chakula chako, jaribu kujitahidi kuwa unakula halali. Ndio baadhi ya maulama wakasema ad-du'a kasilahi wasilahu bidharibihi, dua ni kama silaha na silaha naangalia ule mkono unaokata, sio? Naangalia ule mkono unaokata, kila mkono ukiwa na nguvu ndo unakata kwa uzuri. Kwa hivyo nguvu zinazokusudiwa katika dua ni mafungamano yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa unaepuka yale ambayo kwamba ameyaharamisha, unayafanya yale ambayo kwamba amekuamrisha. Hiyo ndo nguvu unayoipata. Lakini hufanyi hivyo, unakwenda kuyafanya aliyoyaharamisha, unakula riba, unakwenda kuacha aliyoyaamrisha, unaacha kuswali, alafu ataka dua itakabaliwe. Itakata vipi silaha kama ile? Kwa hivyo ili upate nguvu ya kukata ile silaha ni uwe na nini? Na mafungamano mazuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allah ndio al-ismul a'zam, ndio jina la kimiujiza ambalo kwamba hakuna yeyote ambaye kwamba amejiita kwa jina hili, haijatokea hapo. Yani hata Ar-Rahman ishatokea, kuna watu waliopinda, waliopita mipaka wakajiita Rahman, kama Musailama, mpaka baadhi ya wafuasi wake wakamwambia lam tazal rahmana, lam tazal rahmana, hujawacha kuwa ni rahmani wewe. Naam, badala ya kutumia rahim kwa kule ule ukafiri wao wa kupita mipaka, haikutosha kuwa wamedai kuna mtumi baada ya mtumi, wakaenda na juu yake wakamuita yule Musailama nini? Rahman, wakampa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumesema Allah na Rahman ni majina haswa kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ilifika daraja wengine wakajiita Rahmani, lakini Allah haijatokea. Hata huyo Musailama hajajiita Allah. Hata walojiita miungu pia hawajajiita nini? Kwa jina la Allah. Kwa hivyo ndo al-ismul a'zam, ndo jina tukufu, ndo jina ambalo kwamba ni lenye fadhila zaidi. Katika maajabu ya jina kama hili tulitaja katika darasa iliyopita kuwa kila harufu ikipungua jina linabaki pale pale. Alifu ikitoka inabakia lillahi, maana inabakia ile ile. Lam ya kwanza ikitoka inabakia lahu, maana ile ile. Ikitoka lam ya pili inabakia hu, huwa Allah. Pengine mtu atauliza, lakini yabakia he peke yake, mbona sasa usema huwa? Huwa si kumeongezeka wao?
Naam, wau wenye maulama wanasema ni zaida, ni harufu iliyoongezeka. Kwa nini? Kwa sababu ukienda katika muthanna na jam'i utaona huma na hum, wau huioni, inaondolewa. Ushaona? Kwa hivyo asli ni kutokuwepo ile wao imeongezwa juu. Kwa hivyo ukitoa alifu lam ya kwanza lam ya pili bakia he, inamaanisha nini? Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile katika maajabu ya jina kama hili, ukiongeza lam ya milki, milki ya kumiliki, yani ikiwa mtu anaitwa Hasan kwa mfano, ukitaka kusema kitabu hichi ni milki ya Hasan, utasema hadha alkitabu li Hasan, sio? Utaongeza lamu ya kufidisha na kujulisha kuwa ni milki yake. Ile lamu huongezeka na lile jina likabakia vile vile, Hasan litakuwa li Hasan. Lakini njoti ya lamu ya milki kwa jina la Mwenyezi Mungu Allah inakuwa lillah, hakuongezeki harufu, bali kunatoka alifu haswa katika miujiza ya nini, ya jina kama hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Ar-Rahman Ar-Rahim tumesema ni majina mawili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanatokamana na nini? Na Ar-Rahma. Muhimu tufahamu kuna tofauti kati ya jina na sifa. Kuna jina ambalo kwamba linakuwa ni la dhat na jina ambalo kwamba linakuwa ni nini? Ni jina la sifa. Ndipo pale tukasema kuhusu kadhia ya kusema Jumaa Karim. Je, yafaa kusema mtu Jumaa Karim? Na sio Jumaa Karim tu, chochote chengine kukiita Karim, mtu ukamuita Karim yafaa, mwanao ukamzaa ukamuita Karim yafaa. Na Karim ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Karim. A'taka am mana'ak, amekupa hakukupa, yeye ni karimu. Kwake ni nini? Ni ismi, ni jina, lakini kwa wengine inakuwa ni sifa tu. Yani mtu huwezi kumuita karimu mpaka akupe, ikiwa hakupi utamuita bakhili. Kwa hivyo Jumaa Karim hakuna kosa lolote kusema Jumaa Karim, kwa sababu kuna karam kubwa inayotoka katika nini? Siku ya Ijumaa, unapomwombea ndugu yako apate nini? Ukarimu wa siku kama ile ya Ijumaa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyoko katika sahihi ya Imam al-Bukhari amemuita Sayyidina Yusuf al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim mara tatu, sawa? Mkarimu mtoto wa nani? Mkarimu mtoto wa nani? Mkarimu, al-Karim ibn al-Karim, tena na alif na lam. Maana wengine wakwambia basi lakini alif na lam huwezi kutia. Mtume ameweka alif na lam. Al-Karim. Ingekuwa Al-Karim haifai kutwalikiwa isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Mtume hakuna anayejua tauhidi kama Mtume, Sheikh. Ingekuwa mtume wa kwanza kuacha hilo, lakini mtume mwenyewe amuita Saidina Yusuf Al-Karim, ni kuonesha kuwa ni sawa. Na ndio maana katika masahaba wa mtume kulikuwa na bwana akiitwa Hakim ibn Hizam. Hakim ni katika majina ya Mwenyezi Mungu, Al-Hakim, lakini hakuna hata siku moja mtume alimbadilisha jina. Wako walobadilisha walikuwa wakiitwa Abdu Shamsi, sijui Abdu Al-Uzza, Abdu nani, wale walibadilisha na mtume, wengine wakaitwa Abdurrahman, wengine wakaitwa Abdullah kwa sababu majina ya makosa. Lakini Hakim ilibakia vile vile mpaka kufariki kwake. Kwa hivyo tutofautishe tu kati ya nini? Ya isma na sifa. Majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni asma, inabakia sawa, amekupa hakukupa ni Karim. Sawa, amekupa hakukupa, yeye Mwenyezi Mungu ni Karim. Tofauti na mwanadamu kwake inakuwa ni kwa wajhi ya sifa, mpaka akupe ndio awe ni Karim. Ar-Rahman na Ar-Rahim tumesema ni sifa mbili zitokamana na rahma, na rahma ni kitu ambacho kwamba kinatangulizwa daima, na tukaashiria ingawa wakati ulikuwa umeisha rahma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kama madhari ya rahma katika huu ulimwengu kwa wanyama. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa rahma kwa wanyama peke yake, ni kwa sababu muda haukuturuhusu, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ni rahma kwa walimwengu wote, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema nini? Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutumiliza wewe Muhammad isipokuwa ni rahma kwa walimwengu wote. Lilalamin, alamin ni wingi wa neno alam, tofauti na kusema alimin. Alimin ni wengi wa neno alim, mwenye kujua. Yani angesema wama arsalnaka illa rahmatan lilalimin, Ingekuwa nakusudiwa ni binadamu, binadamu ndio waliopewa akili, wenye kufahamu, wenye kujua. Kwa hivyo ingekuwa rahma yake ni haswa kwa nani? Kwa binadamu peke yake. Lakini amesema ma arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Lam ina fatha, na alamin ni wingi wa neno alam, na alam ni ma siwa Allah. Wanazuoni wanasema alam ni nini? Ni ma siwa Allah, asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chochote chenye kinaitwa alam. Kwa hivyo kuna alamul al-insan, kuna alam al-hayawanat, kuna alam al-jamadat, kuna alam kila nini? Kila ulimwengu. Kuna ulimwengu wa wanadamu, kuna ulimwengu wa wanyama, ulimwengu wa mimea, ulimwengu wa bahari, ulimwengu wa samaki, ulimwengu, kila kitu ni nini? Ni alam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama rahma yake ilikuwa ni kwa nani? Kwa alamin, kwa wote walimwengu. Na ndio naona mpaka makafiri walipatwa na rahma ya Mwenyezi Mungu, ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makafiri, washirikina, pamoja na yote waliokuwa wakiyafanya, lakini adhabu ilikuwa haiwapati kwa sababu Mtume yuko kati yao. Asema wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, hakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuadhibu wao na wewe uko kati yao. Yani wao wanastahiki adhabu, wamefanya makosa, lakini wewe uko kati yao, hawaadhibiwi. Ndio naona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hamu yake mpaka akatokwa na nini? Akatokwa na nyele nyeupe, akasema shayyabatni hudun wa akhawatuha, Hud imenizeesha mimi, Hud imenizeesha ama imenitoa mvi. Kwa nini Hud imemtoa mvi? Maulama wamekhtalifiana kauli mbalimbali, wengine wasema kwa sababu ndani yake kuna fastaqim kama umirt, kuwa na istiqama. Wanasema ile kuamrishwa kuwa na istiqama ndio ile mzeesha, lakini hiyo sio kauli yenye nguvu, kwa sababu hata katika surati Shura kumetumika maneno kama hayo. Ingekuwa kusudio ni hilo, angesema shayyabatni Hudu wa Shura, lakini hata aliposema wa akhawatuha Shura haikuwemo ndani. Kwa hivyo liko lingine lilomtoa mvi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni lipi? Maulama wanasema ni kwa sababu katika Hud kulikuwa kunazungumziwa adhabu za wale umamu waliotangulia. Tumemtuma wa ila adin akhahum wa ila thamud akhahum wa ila, kila mmoja uzungumziwa, akizungumziwa watu kina fulani walitumiwa ndugu yao fulani hawakumwamini wakaletewa adhabu fulani, waliletewa ndugu yao fulani hawakumwamini wakateremshwa adhabu fulani, namna hiyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akizisoma hizi aya ndo zilikuwa zikimtoa mvi, akiogopa isije ikateremka aya vile vile ikasema wa ila quraishin akhahum Muhammada, na kwa Makureishi tumewatumilizia Muhammad hawakumwamini tukawaletea adhabu fulani. Mtume kawa na hofu na ile wasije wakateremshiwa adhabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, Mola wako atakupa mpaka uridhie. Na hili kwa kuwa alikuwa alitaka Mwenyezi Mungu nalo akampa. Hazikuteremshwa aya kama hizo wala hawakuadhibiwa ummati wake sallallahu alaihi wasallam. Na ndio ukaona makafiri walikuwa wanamsumbua haswa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka adhabu. Walikuwa wakimwambia in kana hadha huwa alhaq min indik faamtir alaina hijaratan min as-samaa au itina bi'adhabin alim, ikiwa haya uliokuja nayo ndio haki. Akielekeza maneno kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa haya yaliokuja na Mtume Muhammad, ikiwa haya yaliokuja nayo Muhammad ni haki, basi faamtir alaina hijaratan min as-samaa, tuteremshie mvua ya mawe. Angalau omba adhabu, tuteremshie mvua ya mawe, au itina bi'adhabin alim, au tuletee adhabu kali. Makafiri wanaomba nini? Wanaomba adhabu, lakini Mwenyezi Mungu anawateremshia? La, anawaambia wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, Mwenyezi Mungu hawezi kuadhibu ikiwa wewe uko ndani yao, uko kati yao. Yani kule kuwepo kwako tu ni rahma kwa wao, kule kuwepo kwako kati yao ewe Muhammad ni sababu ya wao kuepushia adhabu. Unaona katika aya nyingine anasema Mwenyezi Mungu wayastajilunaka bil adhab, wanakuharakisha hawa waletewe adhabu, wanakuharakisha kila saa kwambia wateremshiwe adhabu. Katika aya nyingine anasema walaula ajalun musamma La jaahumul adhab. Katika aya nyingine asema walan yukhlifa Allahu wa'da. Wa kuomba adhabu sio wana haraka wateremshiwe adhabu, lakini walan yukhlifa Allahu wa'da, Mwenyezi Mungu hatokhalifu wa'di wake. Wa'di wake ni upi? Kuzungumziwa adhabu, adhabu ni waidi. Mbona asiseme walan yukhlifa Allahu wa'ida, akasema wa'da? Naam, wa'di uliokusudiwa hapa katika hii aya ni ule ulioashiriwa katika ile aya nyingine, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Huu ni wa'di ashauchukua Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu si mwenye kuadhibu madamu wewe uko kati yao. Madamu uko na kati yao, Mwenyezi Mungu hatakuwa ni mwenye kuadhibu. Huu ni wa'di Mwenyezi Mungu ashauchukua. Kwa hivyo hata kama mtamharakisha, hata kama mtakuwa na istijali mtaka adhabu, wa'di Mwenyezi Mungu ashauchukua, harudi nyuma. Utaendelea hivyo hivyo, hamutoadhibiwa. Sasa angalia kuwepo kwake Mtume sallallahu alaihi wasallama kukawa ni rahma mpaka kwa makafiri, wakawa wana nini? Wanaepushiwa adhabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akasema ana rahmatun muhda, mimi ni rahma ambayo kwamba nini? Imeletwa kama zawadi. Naam, kwetu sisi kama ummat Muhammad, sawa ni ummatul ijaba ama ummatud da'wa. Umma kuna sampuli mbili, kuna ummatul ijaba walokubali risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na kuna ummatud da'wa. Ummatud da'wa ni watu wote, Mtume ametumilizwa kwa watu wote, umma wanaolinganiwa. Kwa hivyo sawa ni ummatul ijaba, sawa ni ummatul da'wa, Mtume rahma yake tumeletewa ni nini? Ni kama zawadi kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Ar-Rahman Ar-Rahim ni sifa mbili ambazo kwamba zinatokamana na nini? Na rahma. Na baada ya Mtume katika waliopata bakhti ya kupambika na sifa ya rahma ni Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu anhu, sahaba mtukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, kwetu kama ahlu sunnati wal jamaa, anayefuata baada ya Mtume katika utukufu ni Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu anhu. Huyu Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad katika Musnad na wengineo, alipokuwa anaeleza takhassus. Na hapa pia tunafahamu katika hadithi hii kuwa kuna umuhimu wa kutakhassas, mtu kuspecialize katika jambo. Utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema arhamu ummati bi ummati Abu Bakr, ambaye kwamba ana rahma zaidi katika ummati wangu kwa ummati wangu ni nani? Ni Abu Bakr. Naam, aliyopambika na sifa ya rahma zaidi katika umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu anhu. Hapa pengine mtu atauliza swali, vipi awe mpambika na sifa ya rahma kushinda umma wote, alafu akawa anawaua ama anawapiga vita wale watu waliokataa kutoa zaka? Mbona haiendani na rahma? Kupiga vita ni rahma? Baada Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, kuna watu baadhi ya makabila walikataa nini? Kutoa zaka. Walikuwa na hujja, na siku zote mtu akikataa jambo huwa na hujja yake, lakini tatizo sio katika ile hujja anayotumia, tatizo linakuwa katika ufahamu wake. Walisema, asema lan nu'ti zakata amwalina illa liman kanat salatuhu sakanan lana. Walikuwa wakisema hivyo, hatutotoa zaka za mali zetu isipokuwa kumpa nani? Yule ambaye kwamba dua zake ni utulivu kwetu. Sababu Mwenyezi Mungu asema nini? Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wasalli alaihim, wasalli alaihim, waombe dua. Inna salataka sakanun lahum, dua yako ni kitulizo kwa wao. Sasa wale mabwana anasema yule aliyekuwa dua yake ni kitulizo kwetu hayuko, kwa hivyo hatutumpa mwingine, sisi tutampa yule alikuwa ameambiwa nini, dua yake ni kitulizo kwetu sisi. Wakakataa kutoa zaka, na zaka ni msingi katika misingi ya sharia. Ukikataa kutoa zaka ina maana ushatoka katika nini? Katika dini. Ukikataa kutoa zaka juhudan, yani kuitakidi kwa sio wajibu kwako, kawa hutaki kuitoa, ushatoka katika nini? Katika Uislamu. Kwa hivyo walikuwa ni murtadun wale, washaritadi. Ndio Saidina Abu Bakar Akawapiga vita. Kuliko wapiga vita Saidina Bakar ndo muktadha rahma. Kuliko wapiga vita Saidina Bakar ndo rahma yenyewe. Kwa sababu leo angekuwa na rahma na angekuwa hakuwapiga vita, na maana hana rahma na wao, hawapendei khairi. Kule kuwapiga vita ndo ikawa sababu wengi wao wakarudi katika nini? Katika njia ya sawa, wakatoa zaka. Lakini angewaacha wangekuwa wamebaki kule kule katika ridda yao, na wengine wangepata nguvu wakawafuata wao. Na ndio tukaashiria katika darsa iliyopita kuwa rahma ina nini? Ina sura mbalimbali. Inaweza kuja mara nyingine kwa sura ambayo kwamba si ya rahma, lakini ndo ainu rahma. Tukasema kijembe, mtu akikutia kijembe cha tumbo, huyo utamuita jambazi, utasema hakupendi, utasema ni mtu ambaye kwamba hana rahma. Lakini wewe mwenyewe ukiwa na maradhi ndani ya tumbo, ukienda kwa daktari kufanya upasuaji, operation, akutia kijembe wajipeleka mwenyewe. Ana yule jambazi naye kijembe kwa kijembe katika tumbo hilo hilo. Lakini kule ndo rahma yenyewe kwa yule daktari, kwa sababu wataka kutoa nini? Yale maradhi yaliyomo ndani mwako. Kwa hivyo kule kupigwa vita wale ahlur ridda, wale waliortadi wakakataa kutoa zaka, kule kupigwa vita na Saidina Bakar ndio ilikuwa rahma yenyewe. Na ndio maana baadhi ya maulama wakaifasiri kisha kama hichi na ile hadithi ya Mtume ambayo kwamba pengine ina maneno lakini warid, alipokuja katika khabar kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema nini? Imanu Abi Bakr au law wudi'a imanu Abi Bakr au law wuzina imanu Abi Bakr bi imani al-umma la rajaha imanu Abi Bakr. Lau imani ya Abu Bakr itapimwa, itawekwa katika kafa upande wa mizani, ikawekwa na imani ya umma upande mwingine, imani ya Abu Bakar itashinda. Vipi itashinda? Baadhi ya maulama wamefasiri na haditha kama hii, kisha kama hichi, wanasema kwa sababu Saidina Abu Bakar aliregesha mamia na maelfu na malaki ya watu katika imani baada ya kuwa ameritadi. Ingekuwa hakufanya vile, wale mabwana wangeingia katika kufri, ingekuwa nisba kubwa ya imani katika umma imepotea, wao na kizazi chao. Kwa hivyo ile kuwaregesha katika imani, ndio maana ukaambiwa imani yake nini? Imani yake ni nzito zaidi kuliko imani ya nani? Imani ya umma. Kwa hivyo katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia arhamu ummati bi ummati Abu Bakr, mwenye rahma zaidi katika ummati wa Mtume kwa umma wa Mtume ni nani? Ni Abu Bakr. Asema wa ashadduhum fi dinillahi Umar, na yule ambaye kwamba ni mkali katika dini ya Mwenyezi Mungu, hata kimachezo, ukifanya mchezo upanga uchatoka, ni Umar, hata kimchezo kabisa. Asema wa asdaquhum hayaan Uthman, na mwenye haya zaidi ya hali ya juu ni nani? Saidina Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Asema wa aqdahum Ali, na anayejua kuhukumu masaili ya sheria zaidi katika mambo ya qadha, mambo ya kutoa nini hukumu za ukadhi ni nani? Ni Saidina Ali. Kuna aliyompata Saidina Ali katika nini? Katika kutoa zile ahkam. Asema wa a'lamukum bil halali wal harami Muadh ibn Jabal, anayejua halali na haramu zaidi nani? Ni Muadh ibn Jabal. Wa aqra'ukum Ubay, na anayejua kuisoma Qur'ani zaidi ni nani? Ubay. Kila mmoja akatajwa kwa nini? Kwa sifa yake. Naam, hapa baadhi ya maulama wanasema hapa tunahimizwa kuwepo na takhasus, yani mtu kusoma somo fulani ama kushika jambo fulani akalisoma kiundani zaidi ni bora kuliko kuchukua kidogo juu juu. Naam, kidogo chukua juu juu, lakini uhakikishe kuna moja ambalo kwamba waingia ndani zaidi nalo. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Baada yake inakuja aya ya pili, alhamdulillahi rabbil alamin. Kila sifa njema ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo aya ya pili katika surat Al-Fatiha. Ina masail mingi. Kumetajwa hamd. Nini maana ya hamd? Je, kuna tofauti kati ya hamdi na shukr? Kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumshukuru ni jambo moja ama ni mambo mawili tofauti? Tutatakikana tumhimidi vipi Mwenyezi Mungu na tutatakikana tumshukuru vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Alhamdulillah Rabbil alamin. Rabb, neno Rabb lina maana ngapi katika lugha ya Kiarabu? Maana zinazokusudiwa linapotegemezwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni zipi? Na hapa imekusudiwa maana gani? Na je, yafaa mwanadamu kumuita Rabb ama haifai? Yote hayo na mengi yanayofungamana na aya kama hii inshallah tutayazungumzia na kuyashiria katika darsa yetu itakayofuatia. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha anta nasiruha ala man adaha. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما وأخلا أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الأهل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك، وحسبنا الله ونعم الوكيل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.